Tanzania imeingia kwenye simanzi kubwa kumpoteza modo na video vixen maarufu Agnes Gerald au Masogange. Lakini msiba wake umekuwa wa kushangaza zaidi kutokana na mwanadada huyo kufanana siku ya kuzaliwa na msanii kutoka Sweden almaarufu kama Avicii. Pia hata siku yao ya kifo imefanana. Tim Bergling alimaarufu kama Avicii alizaliwa mnamo tarehe 8 Septemba mwaka 1989 huko mjini Stockholm nchini Sweden. Mwanamuziki huyu alizaliwa na mwanamama wa Kiswedish ambaye naye alikuwa mwigizaji aliyetambulika kwa jina la Ann Liden. Avicii alianza mziki tangu mwaka 2007 chini ya lebo ya DJ Fits Plays akiwa mmoja wa kundi la Laidback Luke Forum. Aligundua staili yake ya pekee iliyoitwa Deep House Style. Hata jina la Avicii lilitokana na makeke yake akiwa stejini, na jina hili linamaanisha ngazi ya chini kabisa ya kuzimu kwa imani ya Kibudha. DJ Avicii alijipatia umaarufu kupitia kibao chake kilichotambulika kwa jina la Levels ambacho alikiachia mwaka 2011 na kufuatia na kibao kilichotambulika kama Sunshine alichoimba na David Guetta. Mwaka 2013 aliachia wimbo wake unaoitwa Wake Me Up ambao mpaka sasa umekuwa gumzo kila kona ya dunia. Nyimbo zingine ni kama vile Hey Brother aliachia mwaka 2013, Addicted to You mwaka 2013, Dreaming of Me mwaka 2013. Lakini mnamo mwaka 2014 aliachia vibao vitatu ambavyo vilimtambulisha. Cha kwanza kiliitwa Lay Me Down, A Sky Full of Stars, Lovers on the Sun. Avicii alifariki siku kadhaa baada ya kutajwa kama nominee kwenye vipengele viwili vya tuzo maarufu duniani, yaani Grammy Awards, ambayo moja ni toka MTV Europe Music Awards na nyingine kutoka Billboard Music Awards, zote akiwa kwenye kategori ya Top Dance. Historia ya kifo chake bado gumzo, ingawa inaonyesha alishawahi kuugua tangu mwaka 2016 na kuzuiwa kutokujihusisha na misafara yoyote ya kimuziki. Avicii amefariki akiwa na umri wa miaka 28 nyumbani kwake Muscat, Oman. Historia hii inafananishwa na Masogange ambaye alizaliwa tarehe 8 Septemba mwaka 1989 na kufariki tarehe 20 Aprili mwaka 2018, kama ilivyo kwa DJ Avicii aliyefariki akiwa nyumbani kwake ghafla. Vivyo hivyo Agnes Masogange alifariki tarehe hiyo hiyo 20 baada ya kuugua kwa muda mfupi. Mbele yenu nyuma yetu. Mungu awape pumziko la amani peponi. Amen.